Sasa wakati huyo anapokuwa naitwa hapo, nataka kutumia hii ndani ya wito, sema ndani ya wito hapa kuna agizo ndilo alilompa, na sasa kuiendea nchi napo kuna miguu miwili, ndio nachora hili na hili. Kuna miguu miwili. Mguu wa kwanza ndani ya agizo lilo la wito wake, kilichokuwa kinatakiwa kufanyika ni utii. Hatua ya pili aliyotakiwa sasa kuifanya ni mapambano. Wito aliousikia au wito aliouitika, na ili afikie mahali pa kufanikiwa kwamba kweli anakwenda kukanyaga inakuwa mali yake, hatua ya kwanza anatakiwa kutii. Utii utampa nafasi ya Yoshua kuwa karibu na Mungu. Moja, mbili, kutembea na Mungu. Utii utampa nafasi Mungu awajibike juu ya maisha, juu ya safari ya kwenda kuteka nchi. Utii. Utii utamfanya Joshua kufurahiwa na Mungu. Mungu atamfurahia. Kwa hiyo anapokwenda hiyo hatua ya kwanza tunaona ni ya utii. Akienda sasa hatua ya pili ya mapambano, maana yake Mungu pamoja na Joshua katika vita. Kwa hiyo atakapokanyaga mahali pale, maana yake amekanyaga pamoja na Mungu mwenye nguvu zisizoshindikana. Hakuna miliki, hakuna tawala, hakuna usultani, hakuna ufalme juu ya Mungu. Mungu ni yote katika yote. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu anapomwambia nyayo za miguu yake kila mahali atakapokuwa amekanyaga, atakuwa amempa kama alivyomwapia Musa. Hii ina maana kwamba Mungu yu tayari kuwajibika katika mwendo wa Joshua. Ni mara tu Joshua atakapokuwa akitembea katika utii kwa lile agizo au kwa ule wito alioitiwa. Wakati sasa Yoshua anapoingia katika majukumu, anatembea katika utii. Anapoingia katika mapambano, anatembea katika utii. Na waambia wana wa Mungu, Yoshua asingekuwa mtii, asingeweza. We angalia, wakati sasa amekubali, amepokea agizo, akatembea katika unyenyekevu na utii wote, kitu cha ajabu kilichofanyika. Jamani, ni mambo ya ajabu kabisa. Kaambia jamani, mwe bebeni sasa sanduku la agano lile. Najua sanduku la agano linabeba na wale watu husika, kila pembe akishika mtu huko, mtu huko nyuma kuna wawili, mbele kuna wawili, wanakwenda kwenye mto. Jamani, ni mambo ya ajabu ya kutisha sana. Huyo aliyopokea wito alitembea katika utii, alitii neno la Mungu, alitii maagizo ya Mungu, hakukatishwa tamaa. Pamoja na anaona anatembea namna hii, anaona kana kwamba kweli tutavuka jamani, kweli. Pamoja na vitisho, Lakini hakudhoofika, hakukata tamaa, alilitii neno. Neno likampa nguvu, neno likampa kuweza. Na kwa sababu alitembea na Mungu, historia yake inaonyesha kwamba alijaa Roho huyo Yoshua. Na kama vile alijaa Roho, maanake ndani yake kulikuwa na ufunuo katika mwendo wake wa utumishi. Wakati anatembea, Roho Mungu alikuwa anamuongoza. Nini kifanyike? Kifuate nini? Na kwa sababu Roho Mungu alikuwa ndani yake, wakati amejikita katika ule utii kwa lile neno aliloitiwa, kwa hiyo alipotembea katika utendaji wake, alibaki kuwa na maongozo ya Roho, na Roho hakuweza kumpungukia kwa sababu alijaa katika ule utii. Na kwa sababu alikuwa amejaa katika ule utii, na Roho wa Mungu alijaa kwake. Roho wa Mungu akijaa ukosei. Roho wa Mungu akijaa ukati tamaa. Roho wa Mungu akijaa upoteze tumaini. Roho wa Mungu akijaa huwezi kupoteza uelekeo. Roho wa Mungu akijaa hata ungekutana na mambo magumu, unaona kuna kushinda mbele yako. Roho wa Mungu akijaa hata maadui zako ni rafiki zako. Ubabaike, kwa sababu aliyo ndani yako ni mkuu kuliko. Kwa hiyo ushindi ni lazima. Kwa mcha Mungu ushindi ni lazima. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Joshua ushindi ni lazima. Akatembea na Mungu namna hii. Akatembea, anafika, jamani, mbona hapa maji? Roho Mungu anamwambia, hebu lichukue hilo sanduku sasa, liambie litangulie. Maana alikuwa akiongozwa kwa Roho. Kwa hiyo wakati anapokea mafunuo ya Roho Mtakatifu, anafunuliwa jinsi gani watavuka pale. Ramani anaipata kwa Roho Mtakatifu, anaelekezwa cha kufanya. Na kwa sababu ndani yake kulikuwa na utii, hakukuwepo na tatizo lolote kwa Roho Mtakatifu juu yake kushindwa kumuongoza. Apewe sifa. Amen.